Naitwa Dr. Dela Peter, ni mratibu wa mradi wa Methadone kutokea shirika la HJF Medical Research International ambayo limefadhiliwa na PEPFAR kupitia REA DOD. Katika mradi wa Methadone tunatoa huduma kwa waraibu wa dawa za kulevya aina ya afyuni, na huduma hizi tunatoa katika mikoa miwili, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, na tunatoa kupitia ngazi ya jamii na pia vituo vya afya. Tuna kliniki mbili za Methadone ambayo moja inapatikana hospitali ya kanda ya mkoa wa Mbeya, Mbeya Zonal Referral Hospital, na nyingine inapatikana katika mkoa wa Songwe katika kituo cha afya cha Tunduma. Lakini pia tunafanya kazi katika ngazi ya jamii kwa kupitia waelimisha rika ambao pia walikuwa waraibu wa dawa za kulevya kupitia mashirika ya kijamii mawili ambao ni SETA na RDO kwa Tunduma.
Kwa majina naitwa Mrisho Ramadhani Uledi, ni mraibu wa madawa ya kulevya. Nilianza kutumia madawa ya kulevya toka mwaka 2013 mpaka mwaka 2020. Watu ambao nilikuwa navuta nao madawa ya kulevya kipindi hicho, niliona kabisa wameanza kubadilika kutokana na kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya HJFMRI walileta tiba ambayo ni Methadone. Nilianza tiba mwaka 2020 mpaka sasa hivi nina mwaka wa tatu. Toka nimeanza tiba ya Methadone kwa kweli ni mafanikio makubwa ambayo nimeyaona. Kwa kweli walivyoona nimebadilika, wameamua wanisapoti kutokana na kazi yangu ninayoifanya ya kutumia jasho kwa kutumia mikono. Nashukuru kwa sasa hivi wamenipatia mtaji, wameniwezesha. Nashukuru mpaka nimekuja katika viwanja hivi vya Nane Nane, nimekuja na kazi yangu ambayo naifanya kwa kutumia mikono yangu hii. Ninafanya biashara hii hapa ya kutengeneza sendo ikiwa pamoja na kacha za mikononi ambayo ni kazi yangu mwenyewe binafsi ninayoifanya kwa kutumia ujuzi wangu. Kwa hiyo ningependa kuwaasa vijana wenzangu kwa kweli wasije wakaingia katika mkondo huu wa madawa ya kulevya.
Huduma hii ya MAT, yani Medical Assisted Therapy, ni muhimu sana kwa waraibu wa dawa za kulevya. Kama tunavyofahamu, waraibu wa dawa za kulevya ni mojawapo ya kundi maalum ambalo la lenyewe ni muhimu lifikiwe ili kuweza kupunguza usambazaji wa virusi vya ukimwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Waraibu hawa wanavyofikiwa kupitia shirika hili la HJFMRI, tukisaidia juhudi za serikali, tuna uwezekano mkubwa sana wa kufikia maambukizi ya sifuri ifikapo 2030.
Karibuni katika banda letu ya HJFMRI ambayo inapatikana katika mtaa wa Mama Samia, ambapo utatukuta tunatoa elimu mbalimbali za waraibu wa dawa za kulevya, jinsi gani unaweza ukafikia huduma za tiba na jinsi gani tunaweza kukufikia katika ngazi za jamii. Lakini pia ukifika kwenye banda letu utapata elimu mbalimbali za kujikinga na maambukizi ya VVU, lakini pia na jinsi gani ambayo unaweza ukatumia ukatoka kwenye uraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo wewe mama, baba, mzazi, kijana, karibu sana tukupe elimu mbalimbali katika banda letu.